Na mara hii nikielekea huko Tanga ambapo halmashauri ya jiji la Tanga imesema mpaka sasa wametumia zaidi ya shilingi milioni 7.82 kwenye suala la lishe na kufanikiwa kutoa matibabu kwa watoto 9 wenye utapiamlo katika vituo mbalimbali vya afya. Dominic Kimaro kutoka Tanga na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na afisa lishe wa halmashauri ya jiji la Tanga Sakina Mustafa wakati wa kikao cha kamati tendaji ya lishe ambacho kimeketi kutekeleza na kupitisha mipango mbalimbali ya lishe, ambapo kwa halmashauri hiyo utekelezaji wake umeonekana kuleta mafanikio.
Kati ya fedha ambazo tulizitenga milioni 15, halmashauri imeweza kutumia milioni 7 na kama laki 8 hivi na 20, na fedha nyingine ziko kwenye mchakato ambazo zimeshaanza kutoka, tunaweza kwa ajili ya kuweza kuratibu shughuli mbalimbali za lishe katika halmashauri yetu. Hili niseme tu vituo vitano vimeshajengewa uwezo kwa maana ya mafunzo na tayari tumeshaanza kuwalaza watoto pale, na kati ya watoto ambao walilazwa 19, watoto 9 wamepona. Bahati mbaya mmoja alifariki na waliobakia walikuwa wanaendelea na matibabu. Na niseme tu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga ameweza kutoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa jiji la Tanga Charles Bukombe amesema wanaendelea kutoa elimu ya ulaji vyakula vilivyokamilika pamoja na kuhamasisha kilimo cha mboga mboga na matunda ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza utapiamlo ndani ya jamii.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imefanya vizuri katika maeneo mengi ya ile mikataba ya lishe, ikiwa ni pamoja na kusimamia wananchi kupata lishe kamili kwa kuwapa taarifa ambazo ni sahihi kuhusu lishe, lakini pia tunatembelea mashuleni kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanasoma wanajua habari ya lishe, na tunatekeleza hili pia kwa vitendo kwa kuweka bustani ndogo ndogo za matunda pamoja na mboga mboga kwa ajili ya vyakula vya wanafunzi kule mashuleni.
Wakazi wa jiji la Tanga wanatakiwa kila chakula wanachokula lazima kiwe kinafuata makundi matano ya vyakula. Makundi matano ya vyakula ni kama vile vitamin, protein, vyakula vya wanga. Sasa vile vyote vile kama jamii na mafuta, jamii ukiwa unavipata kwa pamoja inaweza hata kama ni mama mjamzito anaweza kazaa mtoto aliyetimia kulingana na lishe bora ambayo mama alikuwa anaipata wakati wa ujauzito.
Wasidharau mambo kama haya, ni muhimu, na popote pale alipo, kama mtu ana matatizo basi angalau anione mimi kama nini mwakilishi wao, katibu wenu wa BAKWATA wilaya ya Tanga jiji, ili tuweze kuonana na hawa wataalamu.
Kufanyika kwa kikao hicho ni utekelezaji wa mujibu wa kanuni na mipango ya serikali ambapo imekusudia kumaliza tatizo la utapiamlo kwa Watanzania. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Kimaro, Tumaini Habari.